Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Thumma amma ba'du. Zawadi kwa mgonjwa ni mwendelezo wa vipindi tunavyozungumzia ahkamu mbalimbali zinazohusiana na maradhi. Tumeona kwamba maradhi ni mtihani kama ilivyo mitihani mengine, lakini nyuma ya mtihani huu kuna hikma mbalimbali. Kwenye majlisi iliyopita tulizungumzia hikma ya pili ambayo ni kusamehewa na kufutiwa madhambi. Leo tunaanza na hikma ya tatu ambayo ni kitabatul hasanat wa raf'u darajat, kuandikiwa mazuri na kuinuliwa daraja. Katika faida za maradhi ni kwamba mtu anapoumwa akavumilia, katika faida anazopata ni kuandikiwa thawabu na kupandishwa daraja na kupata malipo makubwa. Tumeona katika hadithi zilizopita mfano wa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba hakuna atakayeumwa, hakuna atakayesibiwa na ham na gham na huzuni akavumilia, isipokuwa itakuwa ni sababu ya Allah azza wa jalla kumfutia madhambi yake. Hilo tumeliona, lakini zipo hadithi nyingine zinaonyesha kwamba zaidi ya kufutiwa madhambi anaandikiwa pia thawabu. Katika hadithi aliyopokea Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha inda al-Imam Muslim, anasema Bi Aisha, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, nilimsikia Mtume wa Allah azza wa jalla anasema, ma min muslimin yushaku shaukatun fama fawqaha, hakuna muislam atakayekitwa na mwiba au zaidi ya hapo, illa kutibat lahu biha daraja, isipokuwa ataandikiwa daraja ya juu, ataandikiwa kheri. Wa muhiyat anhu biha khati'a, na atafutiwa kadhalika madhambi. Anasimulia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha kuwa Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kuumwa, akawa yupo kwenye kitanda cha maradhi, anajisikilizia, anageuka geuka. Faqalat lahu Aisha, Bi Aisha akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, law sanaa hadha ba'duna lawajadta alayhi, hivi unavyofanya lau ungefanya baadhi yetu labda ungewakasirikia, au kwa maana sahihi ungewahuzunikia, ungekuwa na huzuni juu yao. Yani hali ulionayo, tungeumwa baadhi yetu ungekuwa na huzuni nasi. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume akasema, inna salihina yushaddadu alaihim, hakika wema hukaziwa hata katika maradhi. Wa innahu la yusibu mu'minan nakbatun min shawkatin fama fawqa dhalika illa huttat anhu biha khati'a wa rufi'a lahu biha daraja. Akamwambia wema wanakaziwa katika mambo na katika mitihani, na hakika mu'min hatasibiwa na utelezi au kukitwa na mwiba na zaidi ya hapo, isipokuwa atafutiwa madhambi na atainuliwa daraja. Isipokuwa atafutiwa madhambi na atainuliwa daraja. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa hadithi hizi na simulizi hizi kwamba maradhi ambayo mtu yanamsibu, katika yale ambayo ni mazuri kupitia hayo maradhi ni pamoja na kuandikiwa mema na kufutiwa madhambi. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu anasema, ma min maradhin yusibuni ahabbu ilayya min alhumma, hakuna maradhi yatakayonisibu nikafurahia kushinda maradhi ya homa. Ala, Abu Huraira anafurahia maradhi. Kwa nini?
Anasema liannaha tadkhulu fi kulli udhwin minni, kwa sababu homa inaingia katika kila kiungo changu. Wa inna Allaha yu'ti kulla udhwin qistahu min al-ajr, na Allah azza wa jalla kila kiungo atakipa kiasi chake katika malipo. Ibn Jarir rahimahullahu ta'ala kwenye maneno haya Abu Huraira anasema wa mithlu hadha la yaquluhu Abu Hurairata bira'yihi, na mfano wa maneno haya Abu Huraira hawezi kuyasema kwa mtazamo wake, bimaana lazima anayasema kwa wahi aliyosikia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huenda mumin kuna daraja akapangiwa kuifikia na Allah azza wa jalla, lakini matendo yake anayoyafanya hayatoshi. Kwa hiyo katika namna za Allah kumfikisha huko ni pamoja na kumpitisha vipindi vya mtihani, ikiwa ni pamoja na maradhi, ili aweze kuifikia hiyo daraja. Kayasema haya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, inna ar-rajula la yakunu lahu inda Allahi almanzila, inatokea mtu ameandaliwa daraja fulani katika pepo ya Allah azza wa jalla, fama yablughuha bi'amal, anakuwa hawezi kuifikia kwa matendo yake tu anayoyatenda. Anasali, anatoa zaka, anafunga, lakini bado hayatoshi kumfikisha ile daraja aliyopangiwa na Allah azza wa jalla. Kinachotokea nini? Fama yazalu Allahu yabtalihi bima yakrah, Allah ataendelea kumtahini kwa vitu asivyovipenda, ikiwa ni pamoja na maradhi, hatta yuballighahu iyaha, ili Allah amfikishe kwenye hiyo daraja. Kwa hiyo kumbe maradhi ni sababu pia ya kuinuliwa daraja zetu fil janna. Allah atujalie miongoni mwa wale ambao tutakuwa katika daraja za juu fil janna. Allah atujalie min ahli alfirdausi al-a'la. Muhammad ibn Khalid as-Sulami anapokea kutoka kwa baba yake, kutoka kwa babu yake, ambaye babu yake alikuwa ni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, niliwahi kumsikia Mtume wa Allah azza wa jalla anasema, innal abda idha sabaqat lahu min Allahi manzila lam yablugha bi'amalihi, inapotokea mja kaandikiwa afikie manzila katika janna, kaandikiwa na Allah azza wa jalla afikie manzila hiyo ambayo hajaifikia kwa matendo yake, ibtalahu Allahu fi jasadihi au fi malihi au fi waladihi, Allah anampa mtihani ima katika mwili wake, mali yake au watoto wake. Thumma sabbarahu ala dhalik, kisha Allah anamjalia subra katika huo mtihani, hatta yuballighahu almanzila allati sabaqat lahu min Allah ta'ala, ili amfikishe katika ile manzila ambayo tayari alishaandikiwa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kumbe, ndugu yangu, unapoumwa katika mambo ya kheri na mambo ya faraja, katika mambo ya kheri na mambo ya faraja, unaandikiwa thawabu, unainuliwa daraja yako fil janna. Na kwa hakika tutakwenda kuona zaidi na zaidi, mpaka kuna baadhi ya wema kwa jitihada zao, yeye ni walikuwa wanapoumwa wanaomba wasipone, na wengine pia walikuwa wanaomba kuumwa kwa jitihada zao. Kwa nini? Kwa ule ujira mkubwa waliouona katika maradhi, na mtu akawa na mtihani pale akawa na subra pale anapotahiniwa kwa maradhi. Aidan, miongoni mwa hikma za mtihani huu wa maradhi ni sababun fi dukhuli aljanna, kuumwa alafu mtu akavumilia ni sababu ya kuingia peponi. Kwani tunaijua hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, huffatil jannatu bil makarih wa huffatin naru bishahawat, pepo imepambwa na vitu vyenye kuchukiza kwa mja, wa huffatin nar bishahawat, lakini moto umepambwa na vitu vya kimatamanio. Na almakarih ni kila kitu ambacho nafsi yako inachukia na inapata uzito kwenye kitu hicho, ikiwa ni pamoja na kufanya mambo ya taa, kuyaepuka maasiya, subra katika masaibu, kusalimu amri kwa Allah azza wa jalla. Ndio maana imekuja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba atakayetahiniwa kwa kukosa macho huyu analipwa pepo. Na haya pia ni maradhi. Amesema alayhi salatu wassalam, Idha ibtalaitu abdi bihabibatayhi fasabara awwadtuhu minhuma aljanna. Wa maana habibatayhi ay ainaihi. Maana ya hadithi, ninapomtahini mja wangu kwa kumchukulia macho yake mawili, vipenzi vyake viwili, bi maana macho yake mawili Fasabara, akavumilia, awadtuhu minhuma aljanna, nitampa mbadala wa hayo macho mawili, nitampa pepo. Mashallah, pepo. Allah anapokutahini ukapata maradhi ukakosa macho, ukawa na subra ukavumilia, jazauka aljanna, malipo yako ni pepo. Kwa maneno haya sahihi ambayo tumeyasoma. Lakini kadhalika kama haitoshi, anayekuwa na subra pale anaposibiwa, hasa mwanzo wa msiba, pia jazaa yake ni pepo. Amesema alayhi salatu wassalam, yaqulu Allahu subhanahu, anasema Allah mtukufu. Hadithi ameipokea Ibn Majah na Sheikh Al-Albani amesema ni hadithun hasan. Yaqulu Allahu subhanahu, anasema Allah mtukufu, Ibnu Adam, e mwanadamu, au Ibn Adam, e mwanadamu, in sabarta wahtasabta inda sadmati alula lam arda laka thawaban duna aljanna, ikiwa utavumilia na kutaraji malipo kwa Allah azza wa jalla, mambo mwanzoni mwa msiba, msiba huo uwe ni kufiwa, msiba huo uwe ni maradhi. Neno msiba jamani, tulichukue kwa upana wake. Maradhi ni msiba katika nafsi yako. Maradhi ni msiba kwa umpendaye, mama yako anauma, baba yako anauma, mke wako anauma, mme wako anauma, ni msiba huu. Kwa hiyo katika hadithi hii Allah anasema, ewe mwanadamu, ikiwa utasubiri ukataraji malipo kutoka kwangu mwanzoni mwa msiba, hakuna malipo ninayoridhia kwako tofauti na janna. Mwanzoni mwa msiba umeanza kuumwa, mtoto wako ameanza kuumwa, amini kwamba huu ni mtihani kutoka kwa Allah. Wakati unaendelea kutafuta matibabu, jipambe na sifa ya subra. So ufanye uende hivi urudi kule, mwisho wa siku nitafanyaje sasa, ndio kazi ya Mungu. Unakuja kujua kazi ya Mungu baada ya kuwa ushakwama katika kila mlango uliopita. Subra hii inakuwa ni subra ambayo imechelewa kuja kufanyiwa kazi. Kama haitoshi, imeshapokelewa kwamba atakayesibiwa na maradhi, ikiwa ni pamoja na maradhi yale ya kuanguka, kifafa au maradhi ya mas, mtu atakayesibiwa na aina hiyo ya maradhi akasubiri akavumilia, malipo yake ni janna. Imekuja kutoka kwa Ata amesema, qala li Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema Ata aliwahi kuniambia Abdullah ibn Abbas, ala urika imra'atan min ahli aljanna? Ata, unaonaje nisikuonyeshe mwanamke katika wanawake wa peponi? Anasema qultu bala, nikasema nionyeshe. Akasema Abdullah ibn Abbas, hadhihi almar'atu as-sauda, ni huyu mwanamke mweusi hapa. Atat an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqalat, kisa chake huyu mwanamama alikuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam akasema, inni usra wa inni atakashaf fad'u Allah li ya Rasul Allah, mimi naingia katika kupoteza ufahamu, naanguka, na ninapoanguka nguo zangu zinafunguka, nabaki wazi. Fad'u Allah li, niombee kwa Allah niwe sawa. Bwana Mtume akamwambia, inshiti sabarti walakil janna, kama utataka vumilia na hiyo hali ya maradhi utaipata pepo ya Allah. Wa inshiti da'utu Allah an yuafiyaki, na ukitaka nitamwomba Allah upone. Huyu mwanamama alichagua nini? Faqalat asbiru, akasema nitasubiri. Hii haina maana kwamba unapoumwa haifai kutibiwa, inafaa. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam hapa anabainisha kwamba katika malipo ya subra pale mtu anapokuwa na maradhi ni pamoja na janna, na huyu amechagua kile ambacho anakiweza. Faqalat, lakini baada ya kusema nitasubiri, akasema inni atakashafu fad'u Allah li alla atakashafa fadaa laha. Huyu mwanamama akasema kwenye maradhi nitasubiri, lakini changamoto nilionayo, ninapodondoka nguo hizi zinafunuka. Kwa hiyo kwenye hili niombee Allah, mimi niko tayari kubaki na maradhi, lakini nikianguka nisifunuke. Bwana Mtume katika hilo akamwombea.
Kwa hiyo hii ni ishara kwamba maradhi pale unaposubiri ni sababu pia miongoni mwa sababu za kuipata pepo ya Allah azza wa jalla. Amepokea Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, ma li abdi almu'min indi jaza idha qabadtu safiyahu min ahli dunya thumma ihtasab illa aljanna. Mja wangu mu'min hana malipo kwangu pale ambapo nitamchukua kipenzi chake, mwanawe au yoyote katika wale wanaowapenda, min ahli dunya, katika wakazi wa duniani Thumma ihtasab, kisha akasubiri na akataraji malipo kwa Allah azza wa jalla. Wanasema wanachuoni, almurad bilihtisab huna as-sabru ala faqdi habibihi wa rajau al-ajri min Allah azza wa jalla ala dhalik. Maana ya ihtisab hapa inaingia kusubiri na kutaraji malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Allah anasema mja wangu mu'min hana malipo kwangu pale ambapo nitamchukulia ampendaye katika watu wa dunia, kisha akasubiri na kutaraji malipo kwa Allah azza wa jalla, huyu hana jazaa kwangu zaidi ya janna. Kwa hiyo hizi ni dalili katika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam zinazoonyesha wazi kwamba matatizo, maradhi ni sababu katika sababu za kuipata pepo ya Allah azza wa jalla. Allah tujalie min ahli aljanna birahmatihi fa innahu rahim, kwa huruma zake, kwani yeye ni mwingi wa huruma. Aidan, ikiwa kuumwa mtu akaweza kuvumilia ni sababu ya kuipata janna, maana yake kinyume chake ni sababu pia ya kusalimika na moto. Na hiki kinyume nimekitaja kwa kujitegemea ili kuongeza uzito, na hii ni hikma ya tano katika mtiririko wa zile hikma. Imekuja katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kumtembelea mgonjwa, taban akiwa ameongozana na Abu Huraira. Huyu mgonjwa alikuwa na maradhi ya homa, anapitia machungu ya homa. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, abshir, pokea bishara. Fa inna Allah azza wa jalla yaqul, kwani Allah azza wa jalla anasema, hiya nari usallituha ala abdi almu'min fi dunya. Haya maradhi ya homa haya na maradhi mengine ni moto huu ambao namletea mja wangu mu'min katika dunia, litakuna hadhahu minan nari fil akhirah, ili iwe ndiyo hadhi yake, ndiyo fungu lake la moto wa siku ya akhira. Bimaana ukiumwa ni kama vile tayari ndio unapitia yale mateso ambayo labda ungeyapitia siku hiyo ya watu kufufuliwa. Kwa hiyo Bwana Mtume akalifanya hili kuwa ni bishara, abshir, usilalamike tu kuwa unaumwa, lakini pia elewa kwamba kwa uchungu wa maradhi unayoyapitia ndio kama vile unaadhibiwa adhabu uliyokuwa uadhibiwa wapi? Siku ya Kiyama. Ndio maana katika hadithi iliyopokelewa na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, wa huwa inda al-Bazzar wa hasana sanadahu al-Mundhiri fi at-Targhib wal-Haythami fi al-Majma' wa sahahahu al-Sheikh al-Albani bi shawahidihi. Amesema Bi Aisha kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, al-humma hadhu kulli mu'minin minan nar, homa ndio fungu la kila mu'min katika moto. Kwa maana ya hadithi iliyopita, inapotokea unaumwa hasa homa, ni kama vile ndio unawaishiwa adhabu yako uliokuwa uadhibiwe siku ya Kiyama. Kwa hiyo vile vile katika hikma, mtu anaposibiwa na maradhi inakuwa ni sababu najati minan nari, ni sababu ya kusalimika na kuokoka kutokana na moto. Tunazitaja hizi hikma kwa wingi ili iwe faraja kwa mgonjwa, na kipindi kibede maana ya zawadi kwa mgonjwa ni bishara hii, tunamliwaza mgonjwa kwa mujibu wa maneno ya Allah na mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana maradhi ukiyaweza inakuwa ni sababu ya kukuweka daraja ya juu, lakini maradhi yakikushinda inakuwa ni sababu ya kukuporomosha zaidi na zaidi. Leo muda wetu si rafiki tena, hapa tuwe tumefika tamati. Tukutane insha Allah taala kwenye majlisi ijayo. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hiki ni kipindi cha zawadi kwa mgonjwa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mohammadyn TV.